Kwa mabao 2-0 dhidi ya Simba Sports Club. Labda tuambie ugumu ulikopo wapi mpaka mmeweza kupoteza mchezo huu?
Hakukuwa na ugumu mkubwa isipokuwa ni mistake zetu ambazo zimetuadhibu. Tumefanya makosa, wenzetu wameyatumia.
Unadhani kiufundi labda wapi ambapo mlipotea mpaka Simba ameweza kutumia madhaifu yenu na kuweza kupata bao?
Ni kama nilivyosema mwanzo, ni makosa madogo madogo ambayo tumeyafanya ambayo wenzetu wameyatumia, kwamba kuna muda tulitoka kidogo kwenye mchezo, kwa wenzetu wakatumia makosa ambayo tumeyafanya wakapata ushindi.
Leonel Ateba, mshambuliaji wa Simba, na ameweza kufunga yote mabao mawili. Unamzungumziaje?
Nampongeza kwa sababu ametumia makosa ambayo tumeyanania, ameweza kufunga goli mbili na ameibuka mchezaji bora wa mechi. Kwa hiyo tunampongeza. Tutarekebisha ambapo tumekosea leo, tutafanya vizuri siku nyingine.
Pengine labda ni kitu gani ambacho head coach aliwaambia mlipoingia kipindi cha pili, kwa sababu tulikuwa tunaona mara kadhaa mlikuwa mkipokea mpira, mlikuwa mnapeana ishara ya kwamba tutulie, tutulie. Kitu gani ambacho mwalimu aliwaambia?
Hiyo ilikuwa ni plani yetu kwamba tutulie, tudhibiti mashambulizi afu tunatoka kwa counter attack. Kwa hiyo ndicho kitu ambacho tulikuwa tunasisitiziana, yani kwamba tuendelee kutulia na tuwe tunashambulia kwa haraka.
Mliwaruhusu Simba sana kucheza kipindi cha kwanza. Nadhani inaweza kuwa ndo sababu ambayo imechagiza kupoteza mchezo huu wa leo.
Hapana, si kama wakati tunakuja tulikuwa tumechagua kuwa timu ya pili. Kwa hiyo kile ambacho kimetokea ni kitu ambacho tulikitarajia kwamba wao watacheza, sisi tutazuia. Isipokuwa katika kuzuia kwetu kuna makosa ambayo tumeyafanya, wameweza kutuadhibu.